Tangazo, tangazo, tangazo kwa wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa ndani ya Tanzania. Nyota wa muziki Diamond Platnumz amesema kwamba kama hukuwahi kumfikia kwa namba mwaka uliopita 2022 23, sahau.
Bana, unajua kila mtu anakuwaga na malengo yake. Januari ndo kila mtu anaweka malengo yake.
Anaweka malengo yake, yes.
Hii nisema ndaanza kuweka bukubuku, mpaka leo sina hata buku niloweka, lakini ni malengo nilijiwekea.
Hata buku uliloweka.
Ila kwa Barnaba alisema ataangalia kilimo sana na uwekezaji kwenye vibiashara. Kwa Mwijaku atanunua G-Wagon.
Yes, naikumbuka ya Mwijaku.
Unaikumbuka eh?
Yeah.
Kwa Diamond Platnumz, yeye anasema huu mwaka ni wa Diamond Platnumz. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wake wa biashara.
Mwaka wake wa biashara, yes.
Hii ni post ambayo ukipita sasa hivi kwenye Insta story yake ameshaifuta, lakini sisi tuko kwa ajili yako.
Ukutani nayo. Ameshaitoa lakini sisi tupo active sana na wewe mzee.
Huwezi ukapata vitu sehemu nyingine. Hii ndio entertainment chamber.
Yes, naweza nitakuwa sahihi kusema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa Watanzania ama watu ambao kama mwaka 2023 wamesema huu wa kwangu.
Kila mtu anasemaga mwaka wangu, mwaka wako we Mungu.
Mwaka wangu.
Mwaka wa Mungu bwana. Vipi bana? Anyways, kupitia Instagram yake, Insta story pale, ameweka picha kama watoto fulani hivi wa Kiafrika hapa, unaona?
Yes.
Afu akaandika, kama hukubahatika kufikia namba zangu za mauzo mwaka jana, basi mwaka huu sahau kabisa, maana 2022 ulikuwa ni mwaka wa biashara, 2023 ni kwa Diamond Platnumz. Afu akaweka hashtag save this post.
Platnumz.
Ni kama alikuwa anajua anaenda kuifuta eh? Wauni tusha save.
Yaani ndio maana akaandika save this post na sisi tukasave hiyo post.
Tumesave bro.
Yes, Diamond Platnumz anasema kwamba kwa msanii ambaye hakuwa ikofikia namba zake kwa mwaka jana 2022, 2023 inabidi asahau. And Sarafina, tuangalie vitu ambavyo kuna vitu ambavyo tulividhania kwamba vingekamilika 2022 kwa Diamond, lakini yes, ukiachana na album kwenye EP yake ya 4 alisema video zote zitatoka.
Album.
Kuna video bado hazijatoka.
Yeah, true that.
Yes. Umeelewa? Yes, so ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiria huenda labda ataanza navyo, umeelewa? Au ndo atakausha kabisa, lakini alisema video zote ziko tayari. Sasa kama atakausha video atazipeleka wapi?
No, hata asipotoa video lakini the album, kwa sababu we need more music. So more music yule Moshi music.
No, more music.
Yani miziki mingine mingi.
Miziki mingi. Sarafina, to expect album 2023 kwa Diamond Platnumz.
Of course, yes. Bila shaka.
Na ndio maana amekuwa na ujasiri wa kusema kwamba yo, huu ni mwaka wa Diamond Platnumz.
Nafikiri anajihami. Ili swala nikikaga na Ricky huwa anasema sana, Bigi muongo alituambia ataachia album mwaka huu, lakini yote yanawezekana, mambo hutokea.
Yote yanawezekana, yes. Mimi kwangu kama album ikitoka itakuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu mule kuna mawe kama tulivyoona zile kurekodi na watu kama kina Wizalfa, umeelewa,
Sidhani kama wote wako kwenye album moja.
wakina, na mimi sidhani kama kurekodi na watu kama wale afu siwaweke kwenye album. Unajua album ni CV kama tunavyosemaga.
I don't know. I don't know kama wote alirekodi nao kwa sababu tunamjua Bigi naye.
So yes, kwa sababu kwa mfano kwa Koi Sarafina unakutana na collab na mtu kama nani? Tunasema Wizalfa. Unakutana na kina Busta Rhymes, Alicia Keys, Swae Lee, umeelewa?
Wiz Khalifa, Busta Rhymes.
Juzi tu alikuja aka comment zile kama kuna kazi tayari, nani The Game. Yaani ukikutana nazo, yes.
The Game? No. The Game hakusema kama kuna kazi.
Wali commentiana tu. It was like
No. The Game ni alishare na huwa ana comment kwenye post za Diamond Platnumz, lakini pia alionekana asikiliza Chitaki. Wewe kwa vile hajui tu.
Yes, ukikutana na majina kama hayo, yani kwamba featuring kama hizo, yani wewe mwenyewe lazima useme, ngoja nikasikilize. So mimi sidhani kama Diamond anaweza akashirikiana na watu kama hao ngoma zisiwepo kwenye album.
No, lakini nilikuwa naongea na mtu hapo, nikana nimemwambia hii post imeshafutwa, akasema lazima afute kwa sababu he's more way, yani ni mkubwa kuliko hiki anachokifanya.
Kuliko kitu ambacho
Yani kuja kusema hapa una compete na watu na yani Diamond nani limbeat kwenye numbers mwaka jana? No one.
No.
Kwa hiyo kama it means unaendelea kuwa mwaka wake, kwa sababu mwaka jana ulikuwa mwaka wake pia.
Yani sio tu kwa Tanzania, ukizungumzia kwenye swala la namba, nikija kwenye namba, Diamond ana yani kwamba ni mkubwa, yani tuna yani watu ukiweka kina Burna Boy kina nani kwamba watazidiana kwenye platform kwamba huyu mkubwa Spotify, huyu ana namba nyingi YouTube, huyu wapi, na kwa YouTube lazima atakuwa yeye. So kama ulivyosema, hii kuzungumza kitu kama hiki is like yani
So watu wanadhani ameifuta hii post kwa sababu wanaona kama ni utoto. Eti according to watu ambao nimekaa nao hapo, nimepiga nao story.
kwa sababu ni kitu, kwa sababu kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond, kwa namba ambazo anazipata, sio kitu cha kuzungumza, ni kitu ambacho kina uhakika.
Ni sawa na baba mwenye nyumba, yani okay, ngoja nisitolee kwa ngazi ya familia. Baba mwenye nyumba ambako umepanga wewe, ambako wewe ndo unampa kodi, si ndio?
Yes.
Aje aseme na mwaka huu najenga nyumba nyingine. Kwa kama ukujenga nyumba mwaka jana, basi jua utateseka sana.
Yaani
Wakati anajua kabisa yeye ndo anapokea kodi yako.
umesikia Sarafina, ni tambo fulani ambazo mtu anakutambia mpaka unacheka.
Mpaka unasema yani mbona you deserve it hata usiposema.
Sasa wewe mbona unawezekana? Hata
Naona ndo maana kafuta.
ndio maana kaona kama kafuta. Lakini apart from album, kipi ambacho tunaweza tukakitarajia kingine kwa Diamond Platnumz? And kama unaweza labda ukatusaidia, mimi kama sijamuelewa, alivyosema mwaka jana ulikuwa mwaka wa biashara, 2023 utakuwa ni mwaka wa Diamond Platnumz.
Kama umegundua au kama umemfuatilia Biggie. Mwaka jana ndo alitoa album yake ile.
EP, yes, 4.
EP, okay. Apart from EP, kuna unajua Diamond ni mtu ambaye alikuwa anatupaga back to back. Yani Marry You, sijui Hallelujah, sijui ile na
Nafikiri moja kati ya jambo kubwa ambalo alilifanya ilikuwa ni EP.
Rick Logs.
Promotion ili take time, kuachia video, yes.
Na nataka nikukumbushe, mwaka jana ndo alizindua kampuni yake ya kubeti kama unakumbuka vizuri, na akawa busy sana kwenda Makatar, kwenda mbona usimwone Qatar yuko na wasanii wa Qatar.
Was yes, yeah.
Maana Qatar kuna wasanii pia, lakini alikuwa busy kuipromote. Amekutana na Mandonga yule. Mbona asimweke kwenye video yake? Lakini alikuwa busy kupromote mambo yake ya biashara. Ndio hicho alichokuwa anamaanisha.
Like hivi ile Wasafi, tunaweza kusema ya kule Zanzibar, waliozindua Zanzibar kule, ni biashara, yani ndio iko ambacho yes, ambacho nafikiri alikuwa amekisema, ndio maana kwa kina take time, umeona hata
Ni biashara pia. Yani ni kwamba mwaka jana hakuwatendea haki mashabiki zake. Kwa maana ya alikuwa anapatikana sana kwenye biashara zake kuliko kwenye muziki wake. Ndio maana kama umeielewa posti yake hii kwamba mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa biashara. Mimi mara ya kwanza ninaposoma nilijua biashara ya muziki, lakini ni biashara zingine zingine.
Biashara ya muziki, yeah. Biashara zingine.
Lakini hata kama ni biashara ya muziki sio kwake yeye. Utaona wakina Mbosso, wakina Zuchu, wakina nani, kila mtu alikuwa anafanya maajabu yake. Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia Diamond, sio kwa sababu ni mpenzi wake, kwa sababu ni bosi wake. We talking about music industry.
Lakini yes, kama unavyosema Mbosso aliachia EP, ndio biashara hiyo.
Yes, sasa nachojaribu kuambia ni kwamba alikuwa busy kusimamia biashara, lakini sasa hivi anasema ni mwaka wa Diamond Platnumz, ni kwa Diamond Platnumz 2023. So maana yake ni kwamba atakuwa sana kutoa ngoma. Mwaka jana alikuwa sana kwenye biashara, atakuwa sana upande wa music. Oh, can't wait Diamond jamani.
Upande wa music, all in all, kwako mwanafamilia wa Rick Media, kipi ambacho unakitarajia kwa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa Diamond Platnumz na mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa biashara? Wewe unatarajia nini kwa Diamond Platnumz? Of course utatuandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry.